Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Katika masala tulikuwa tukiyazungumzia ya kuwa mwanamke wa Kiislamu hafai kuozeshwa ila na mzazi au ndugu, na yeye awe ni Muislamu, yani walii wa kulisimamia lile jambo lake la kuolewa. Yule ambaye anastahiki lazima awe ni Muislamu. Kadhalika awe amebalighi. Tukasema mtoto mdogo hawezi kutawalia mambo yake mwenyewe, vipi ataweza kutawalia mambo ya mwingine? Kadhalika aqilan, lazima yule mwenye kuozesha. Tukisema kuozesha, jamanini, isifahamike katika akili zetu kwamba ni yule shekhe. Yule shekhe, mara nyingi mashekhe wa kwetu huozesha biniaba, kwamba yule mzazi au ndugu amemwakilisha yeye, niozeshe ukhti yangu, niozeshe binti yangu. La, si yeye mwenye kuozesha. Mwenye kuozesha ni ule walii, yule ndo amempa authority ya kuozesha ule shekhe. Sasa sisi hatumzungumzi shekhe, huku kwetu tumezoea wenye kuozesha mashekhe, lakini sharia mwenye kuozesha si shekhe. Mwenye kuozesha ni wale tuliowaeleza. Wa kwanza ni baba, wa pili ni babu, wa tatu ni ndugu baba kwa mama, wa nne ni ndugu wa kwa baba peke yake, wa tano ni mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama, wa sita ni mtoto wa ndugu wa kwa baba, wa saba ni ammi, ammi wa baba na mama ni wa saba. Lakini leo utaona maami ndo wana nguvu kushinda ndugu. Katika pawa ya kuozesha, ndugu ana nguvu kushinda ammi. Lakini kwa nini ammi akapewa nguvu? Kwa sababu alilea. Lakini sharia haikumpa kwamba wewe umelea ozesha. Haa. Kulea ni ihsani umefanya, kuozesha ni mpangilio wa sharia ushapangiliwa. Na kuna nukta muhimu sana nataka ifahamike. Mara nyingine hutokea, na mara nyingi twaweza kusema baba na mama wakakosana, na yule baba kwa kuwa mama alimfanyia mambo ya ukorofi akamtukia mama na kilioko kwenye tumbo la mama. Pengine mkeo mukakosana na yeye ana mimba, na wewe akubali mimba ni yako, ukamtukia mama na ile mimba, usimwangalie yule mama. Mtoto akizaliwa usimwangalie, usimjulie. Makosa ni makosa, ni dhulma, na utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini wewe hukuiangalia ile mimba? Kwa nini hukumwangalia yule mtoto? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala taziru waziratun wizra ukhra, kosa la huyu hufai kumpa mwingine. Akukoseao muadhibu yule yule alokukosea. Haifai an tataadda ila ghairi, lile kosa lende kwa mwingineo ambao kwamba siye yeye alotenda lile kosa, naye ukamtia kwenye adhabu. Kadhalika upande wa wanawake, amekosana na mumewe, basi ikawa ndio sababu amtoe yule mtoto. Akishakumzaa tu, simtaki kamwe huu mtoto, simtaki babake wala simtaki huyu mtoto. Ni dhulma, ni makosa. Kosa la baba, usimpe mtoto, mlee mtoto wake, mlee mtoto wako. Kwa hiyo huyu baba ambaye hakuilelea mimba, hakumlelea mtoto, lakini wakati wa kuozeshwa yeye ndo ana haki ya kutoa idhni, yani yeye ndiye ana haki ya kuozesha, hakumwangalia. Haya ni masala atahukumiwa kwa Mwenyezi Mungu, na tutahadhari kusema afadhali angekuwa hana baba. Ni vile anaye ndo ungesema afadhali, lakini ungejua ungesema afadhali. Na dalili ni hii, ni wewe ukiulizwa wasema mi babangu fulani, mbona usemi mimi sina baba? Wajua kwamba ni aibu kusema sina baba. Kwa hiyo na wewe mtoto wako usiseme afadhali kama alikuwa hana baba kama baba yule. Ile kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akawa amezaliwa min nikahin la min sifahin, neema yatakaoshukuru. Leo kuna wengi wanazeo watambulikana katika jamii, lakini ukimuuliza wewe mtoto wa nani, aona haya kujibu, na si kosa lake, lakini ndio wakii ilivyo kwamba yeye hana baba, ni mtoto wa haramu. Kosa yeye hana, si yeye alomwambia mamake nenda kanitafute mimi, nenda kazini huko, lakini wakii hawezi kujipachika jina la baba ambaye si wake. Ni mtu ana imani, ambia sijui bwana, babangu alinitupa na mamangu hakunitajia jina. Unaona haya kusema mimi mtoto sina baba. Kujipachika baba tu haifai kisharia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mal'unun man intasaba ila ghairi abawaihi, analana mtu ambaye kwamba atajinasibisha si kwa wazazi wake. Kujinasibisha kinasaba ya kurithiana, sio masala kama yalokuwa siku hizi. Huyu husema ataka kitambulisho, babake hako, basi we andika mimi ni mtoto wangu, lakini ni mtoto wangu kwenye kitambulisho, si mtoto wangu kinasaba, kwa sababu katika dini yetu hakuna masala ya adapting, kumadapti mtoto hakuna katika Uislamu. Masala tabanni, haya yalikuweko kabla ya Uislamu. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfanyia tabanni Zaid. Zaid bin Harith alikuwa ni mtumwa wa Sayyidatuna Khadija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuoa Khadija, Sayyidatuna Khadija akamwambia, zawadi zangu za kukubali kunioa mimi, huyu Zaid ilikuwa ni mtumwa wangu, sasa ni mtumwa wako, nimekupa ni wako wewe sasa. Badala alikuwa aitwa mtumwa wa Khadija, sasa aitwa ni mtumwa wa Muhammad. Hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajatumilizwa. Zaid alilelewa na Saidina Ali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zaid akapata malezi yaliyokuwa mazuri, na Zaid akaonesha uungwana kwa kuwa mimi nalelewa uzuri, na yeye ikawa ile performance yake pale nyumbani ni nzuri, hahisi kwamba yeye ni kijana au ni mtumwa, ni kijana cha kando au ni mtumwa. Alikuwa yuhisi kwamba yeye ni kijana ambaye amezaliwa pale pale, amekulia pale pale. Ikafika hadi kwa ule muamala mwema aliokuwa akiamiliana Zaidi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala gharabata fi hadha, hakuna ajabu wa kuwa Zaidi awe mzuri, kwa sababu alokuwa amemmiliki ni mzuri, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumuona Zaidi hali alivyo, ikabidi sasa hakuna zawadi atakao kumpa ila amfanyie tabani, ende kwenye Alkaba atangaze, kuanzia leo Zaidi si mtumwa wangu, Zaidi ni mwanangu, Zaid bin Muhammad, yarithuni wa arithu, nikifa yeye atanirithi na akifa yeye mimi nitamrithi, sababu mtumwa harithi, mtumwa harithi wala mtumwa harithiwi. Sharia, mtumwa harithi wala mtumwa harithiwi. Yani kurithiwa vipi? Akifa yeye mtumwa utamrithia, asli hamiliki, sababu alabdu wa ma malaka lisayidihi, mtumwa na chochote ambacho kwamba amekipata huwa bwana wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akienda katika Alkaba akayazungumza mazungumzo kama haya kwamba kuanzia leo Zaidi si mtumwa tena, Zaidi ni mtoto wangu, Zaid bin Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo aiteremshe aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, kwamba la, hayatakiwi masala kama hayo. Mtu kimpenda mtu amemfanya ni mwanawe. Masala ya adapting ndio mwanzo ya kukatazwa katika sharia ya Uislamu. Wafaa kumlea mtu, lakini hufai kumpa nasaba yako. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, unalana mwenye kumuingiza kwenye nasaba ambaye hayumo na mwenye kumtoa kwenye nasaba ambaye yumo. Hufai ukasema huyu si wangu na ya hakika ni wako. Huyu Zaid walitokea wazazi wake, alipambana na ammi yake akamtambua kwa sifa fulani kwamba huyu ni si Zaid huyu bin Harith. Akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Zaid. Zaid bin nani? Zaid bin Harith. Kwenu ni wapi? Akamwambia kwetu ni mahala fulani. Ilikuwaje kwa hapa? Akasema kulitokea vita. Yule ammi yake ajua matokeo yote, lakini atakujua huyu mtoto akumbuka, nao kumbukumbu hizi ambazo kwamba mimi nizijuazo. Akamwambia kulitokea vita, nikatekwa, nikaletwa Maka, nikauzwa. Kuna mwanamke aitwa Khadija akaninunua. Baadaye huyo Khadija aliolewa na Muhammad, bado hajaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaolewa na Muhammad. Baada ya kuolewa na Muhammad akampa zawadi Muhammad. Raha namna hii, upate mke akupe mahari akupe na zawadi. Leo wewe ukipata mke akikwambia ndo nioe, utaogopa, sema watu watasema mimi nimeolewa. Olewa, kuolewa na mwanamke si aibu, aibu kuolewa na mwanamume. Kupe mahari, akupe gari, akupe nyumba, kheri hiyo. Watu wa Lamu kwambia mai koko kuni koko, yaani wewe huna kibarua wewe. Huyo ami yake aliposikia Zaidi yale maelezo amwelezeao, akamwambia wakumbuka babako alikuwa na ndugu gani na gani? Akamwelezea fulani na fulani. Akamwambia basi mimi ndiyo fulani. Oh, mashallah, wewe ndiye ami yangu. Akamwambia naam. Je, wewe ni kama nani kwa Muhammad? Akamwambia mimi nilikuwa ni mtumwa. La, mimi ni mtumwa. Wewe ni mtumwa? Naam. Ule asimwambia neno lolote. Aliporudi sasa akaenda muita babake Zaidi, akamwelezea mimi nimekutana na Zaidi na kadhaa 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 kadhaa. Wale wakafunga safari, ami yake Zaid na babake Zaid Haritha, wakaja mpaka Maka, wakaulizia kwa Muhammad, yani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakupata. Wakamwambia mimi ni fulani na huyu ni Harith babake Zaid. Oh, mashallah. Mtume akawakurubisha kwa uzuri, akamwambia sisi tumekuja twataka tumkomboe mtoto wetu, kwa hiyo wewe tuambie thamani utakayo, sisi tuko tayari tutakulipa ili utupatie Mtoto wetu wenye ghera na watoto wa namna hii, wengine hufanya ni ghera. Hata mtoto akishikwa na bangi akaenda polisi, tuko tayari kuhonga, lakini asilale jela. Kisha watarajia mtoto awate, mwate alale siku tatu nne apate adabu kidogo. Kitoka sasa atajua mimi sina wa kunilipia. Lakini yeye ukimlipia kwa bangi, kesho atakwenda kuvuta unga, ayua babangu huko hatokubali mimi nilale jela. Hati hiyo ni ghera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikiza kwa uzuri kwamba ombi lao wao wamekuja kumkomboa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwa nini siwachagulishi lilokuwa bora zaidi ya hili? He, lipi? Akamwambia, tumuite Zaidi aje hapa. Zaidi mumuelezee haya mnayomuelezea, kisha mumuelezee na haya niloyaeleza mimi. Haya, we yako ni yapi? Tumchagulishe Zaid. Akiwa ataka kwenda na nyinyi bure, tukueni bure, sitaki ndururu. Lakini je, akitaka kubaki na mimi? We katika akili yako mwanao kwenye nyumba ni boi wafanya kazi, wewe ni baba, kwako ataketi ni baba na mtoto, bila shaka utasemaje? Ah, ya khair shaur. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ansafaka ya Muhammad, sijaona mtu ambaye kwamba yuwafanya jambo kwa insaf, kwa usawa kama wewe. Hilo ndio shauri bora, tumuite hapa tumchagulishe baina abaki kwako ni mtumwa au aje kwetu ni mtoto. Hilo 100% tuko tayari. Miskini hawajui. Na hii ndiyo hali ya majumba mingi. Kuna majumba mingi wale watoto lao wakikhiarishwa kubaki na wazazi wao na kwenda kwingine ambao si kwa wazazi wao, watachagua kwenda ambao si wazazi wao. Tujueni kukaa na watu. Wema hauozi. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, manake ma jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Haiwi ukikaa na mtu na wema hawezi kukusahau. Ukikaa na mtu kwa uzuri hawezi kukuepuka. Yula kuwa pengine nyumba yake ni dhaifu, nyumba yake ni duni, yako kubwa, lakini ukijua kukaa na mtu na kwenda na mtu hawezi kukusahau wala kukuepuka. Akaitwa Zaid. Zaid, naam. Huyu nani? Huyu ni babangu. Mtume swalla sallam amuuliza, huyu nani? Huyu ni babangu. Na huyu nani? Huyu ni ami yangu fulani. Haya, wasikilize hawa wamekuya na maombi yao. Kapigana makamama hapo, wakalia. Zaid, sisi tumekuya hapa, tulikuwa tunataka tukukomboe, yani tukununue, usiwe tena mtumwa wa Muhammad, urudi zako nyumbani muazzaza mukarrama, yani raha mustarehe nyumbani uishi. Lakini Muhammad ametupa choice moja tuchague, tukuchagulishe wewe. Ukiwa wewe wataka kwenda na sisi nyumbani kwetu, ametoa ruhusa, na ukiwa watamani kubaki ni mtumwa hapa, basi bakia ni mtumwa. Ona katika kumzidi kumtia chuki, maana hakumwambia ukiwa wataka kubaki na Muhammad, ukiwa wataka kubaki mtumwa basi baki na utumwa wako, lakini ikiwa wataka upate utukufu wako, uwekwe mahala ambako wastahiki, uishi na wazazi ambao kwamba wajua kuishi na mtoto, basi Muhammad amesema uende na sisi. Zaid hapa akawaambia wazazi wake, nawashukuru kwa hilo wazazi wangu, lakini wallahi wallahi hakuna mtu atakhiarishwa baina ya kuketi na Muhammad na mtu mwingine yoyote, amtague mtu mwingine akamwache Muhammad. Bakhti yake Zaid. Na hapa takaujue yueleza maelezo haya, bado huyu ni Muhammad, hajawa ni Rasulullah.
Lakini asema hakuna mtoto yoyote katika ulimwengu hunu atakhiarishwa baina ya kuketi na Muhammad na mtu yoyote, amtague mtu yoyote amwate Muhammad. Mwambie ya Muhammad, sikuwa mimi mwenye kuata wewe kwa ajili ya mtu mwingine yoyote, mutanisamee. Mzazi wake akaruka, uko radhi ubakie utumwa, uketi kwa mtu hali ya kuwa ni mtumwa, uate kwenda kwenu hali ya kuwa ni muungwana? Akasema kubaki mtumwa kwa huyu sikuwa muungwana kwa mtu yoyote. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamshika mkono akaenda naye mpaka kwenye Alkaaba, akasema ya ma'shara Quraish, e Makureshi, leo nawashuhudiza huyu sasa si mtumwa tena, huyu ni mtoto wangu Zaid bin Muhammad. Alikipata nini Zaid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mahaba, hanana, sikitiko, atifia, upole. Walikuja safari moja watu watatu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaafar bin Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni bin Abi Talib na Jaafar bin Abi Talib, hawa ni baba na mama, tofauti miaka 10 baina ya Jaafar na Abi Talib, miaka 10. Sayyidina Abu Talib watoto wake wote walikipishana miaka 10 miaka 10, utafikiri alikipanga family plan, hazai mkewe mpaka baada ya miaka 10. Sasa mdogo wao ni Jaafar, mdogo wao ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, na huyu ndo babake alipokufa Sayyidina Ali, ikawa Sayyidina Ali ni mdogo, Mtume swalla sallam akamtukua kumlea, kulipiza kwamba mimi nililelewa na babako na mimi nitakulea. Sasa walikuja hawa watatu, walikuwa wamekaa hawa wakizungumza, Jaafar na Sayyidina Ali na Zaid. Kila mmoja asema nani apendekezao zaidi kwa Mtume katika sisi? Ha? Jaafar akamwambia taban, bila shaka hakuna zaidi yangu mimi, mi kipenzi kwa Mtume, hakuna kipenzi kama mimi. Ha? Sayyidina Ali akamwambia jamanini, mimi ndo alonlea, mimi nimelelewa na yeye. Zaidi akamwambia na mimi pia nimelelewa na yeye. Nyamwambia wewe hukulelewa na Mtume bwana, wewe umelelewa na Khadija. Hata wewe Ali umelelewa na Khadija. Sasa tutajuaje? Twendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado hapo Mtume hayawa Mtume, twendeni. Wakatoka wote watatu wakaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akagonga Zaidi. Sasa wao wamefika kwa Mtume wakamwambia basi gonga wewe, kwa sababu wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama alikuwa una hasira, akimwona Zaidi hasira hutua. Ndio alikuwa kwa nickname ya Zaidi akiitwa Hibbu Rasulillah, kipenzi, nickname yake. Nickname hakuna katika maswahaba alikiitwa Hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume, ndio akijulikana. Ah, nenda wewe bwana, wewe kipenzi wewe, wewe ni kitupa cha wanda kwake yeye. Zaidi akagonga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikijua mgongo wa Zaidi, akigonga hugonga vipi, akajua ni Zaidi, akamwita Zaid, naam ya Rasulullah, naam ya Muhammad, udkhul. Akamwambia la, nimekuja na wenzangu wawili. Akamwambia nani na nani? Akamwambia niko na Jaafar, niko na Ali. Akamwambia ambie pita. Wakapita. Haya, lipi lilowafanya muje hapa? Kila mmoja sasa yuogopa kusema tutaka tujue wewe wampenda nani katika sisi. Lakini sasa Zaid si damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaafar na Sayyidina Ali ni ndugu, chembe cha lugha ya kisasa ni first cousin. Wakawamkonyeza Zaidi, nena bwana wewe. Zaidi akamwambia sisi tumekuja hapa sote twashindana, wewe wampenda nani zaidi? Wewe wampenda nani zaidi katika sisi?
Akamzungukia Jaafar akamwambia, amma anta ya Jaafar fa ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe wafanana na mimi. Ilikuwa Jaafar na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwaona wafanana sana, wafanana sana. Hakuna mtu alikuwa akifanana na Mtume katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Saidina Jaafar. Sengine watu wakimwona huona huyu ni Muhammad. Hata aliwahi kuudhiwa sehemu tofauti tofauti, watu wakidhania kwamba huyu ndiye Mtume, kumbe ni Saidina Jaafar. Akamwambia, ama wewe Jaafar, ashbahta khalqi wa khuluqi, umefanana na mimi kiumbo na tabia zako pia wafanana na mimi. Ilikuwa mpole sana Saidina Jaafar. Ama wewe Ali, fa anta khatani, wewe utakuwa shemeji yangu. Ama wewe Zaid, fa anta hibbi, wewe ndio kipenzi changu. Zaid akamwambia, siliwaambia, naliwaambia mimi na mimi najijua niko wapi. Akamwambia, kweli hapa umetoa. Anas bin Malik huyu mamake alimtukua ni mdogo, akaja naye kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, najua wewe huna mtoto mdogo wa kumtumatuma, na saa ingine utahitajia mahitaji, hakuna mtoto nyumbani. Ilikuwa akimtumikia ni Sayyidina Ali, ilikuwa akimtumikia ni Sayyidina Zaid. Zaid ameoa, Sayyidina Ali ameoa. Kwa hiyo Ummu Sulaim ndo mamake Anas akamwambia, mimi kwa nini sikuletei huyo Anas akutumikie? Akamwata Anas pale akamwambia, he, wewe kazi yako siku zote ukae hapa nyumbani, Mtume swalla sallam akitaka kitu akutume wewe. Kweli wa fi'lan, Anas alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, miaka 10. Safari moja Anas alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nenda kaniletee kitu fulani. Anas mtoto mdogo, wajua tena watoto wadogo, ametoka amekuta watu teza gololi au teza boli, pengine lile boli tu limemgusa pa na yeye pa anza kupepeta, au sio? Ewe akianza kupepeta jamaa, ah, kumbe wajua tena kupepeta, ah, niko fiti, hebu rusha tena uangalia. Mesahau, mesahau kama amefanya nini, metumwa. Lakini lazima asahau, sababu kule alotumwa ajulikana kuwa huyo alotumwa ni nani? Mtoto. Lakini kama kule alotumwa hakuna kujulikana kama ni mtoto, ukichelewa mbati, mboko, makonde, makofi, huwezi sahau. Wewe ukitoka hamu ikushishie mpaka urudi, ukileta ule si hapa. Kwa hiyo kuna wazazi wingi hawajui kama wana watoto, kwamba huyu ni mtoto, lazima mimi niendelee na yeye kama mtoto. Kuna tofauti, huyu ni mtoto aweza kughilibiwa, ni tofauti ukinituma mimi mtu mzima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa muda mrefu, mbona huyu Anas hajaja? Amepatikana na nini? Sahi kama mimi na wewe ungesema saizi korofili limeshashika shughuli nyingine, badala kufikiria pengine amegongwa njiani, ameanguka, amepigwa, punda amempiga kikumbo, tukutuku imemgonga, ngoja nikamjulie. Wewe usitoke na moto wa makofi tu. Wazazi wengine hutoka na moto wa makofi, basi akija yeye hataki kumuuliza ule mtoto. Akija Mtume SAW sallam akamwona Anas uteza na wenzake makini. Sasa Anas hamuoni Mtume yuaja kwa nyuma. Mtume akaja sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Anas. Alipofika kwa Anas, Mtume akamfinika macho namna hii, shika. Anas kwa kuwa alikikaa sana na Mtume sallam, akishika ile mikono kwa juu akajua hii mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua mikono ya Mtume Mungu alikuwa amemjalia katika sifa zake, vidole vyake ni mabofu, yani vimejaa nyama alafu laini, vimejaa nyama alafu laini kama pamba. Allahumma salli wa sallim alayhi. Anas kushika vile vidole akatambua vidole vya Mtume, basi akawa yajiambatisha na tumbo la Mtume, yajisugua na tumbo la Mtume.
Anamwambia nisamehe ya Rasulullah, nisamehe ya Rasulullah. Anamwambia aina usa, kile kitu nilokutuma kiko? Akamwambia mmesahau, imenitukua mimi matezo. Basi Anas asema fama zada illa antabassam, hakunizidishia kilima chochote ila alitabasamu tu. Akatabasamu Anas akaondoka akaenda kufuatilia. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Hakuna kitu kama alkhuluqul hasan, tabia njema. Tabia njema huathiri sana, na ukiona wewe mtu mara nyingi ukete akamkumbuka mzazi wake, mara nyingi atakumbuka yale mazuri alikuwa akimfanyia, na akiwa kuna mabaya amemfanyia, basi atakuwa hakumbuki ikhtiyariyan, hukumbuka idtirariyan. Kuna sengine kukumbuka kitu kimapenzi, kuna sengine kukumbuka kitu mpaka pale ukifikwa na kero ndo kama mzazi wangu sura alipokuwa akinichapa, sura alipokuwa akinitesa, sura alipokuwa akininyanyasa. Lakini we mwenyewe kimapenzi kupenda kumkumbuka mzazi wako, kwa hupendi kumkumbuka. Kwa hiyo mzazi hakulea mimba, lakini ana haki ya kuozesha. Tusiwadhulumu watoto. Watoto wingi jamanini katika familia wadhulumiwa, na saa ingine huja ni mtu kando. Mathalan mimi mtu ameniolea dadangu, wakakosana, mimi nimwambia yule dadangu, wala huyo mtoto mwambia niite mimi ndo baba, taki yeye, taki jina lake, taki chochote. La, makosa. Khalas, Mungu ameshaandika hichi kiumbe kiwe babake ni fulani, babake ni fulani. Sasa tukifika wakati wa kuozesha, kuna wengine baba yuko hai, hata kumwambia hawamwambii. Ni makosa, ni madhambi, lazima aelezwe. Kiwa hako baba ni kama hawa tuliowaelezea. Sasa yule baba au yule babu lazima awe Muislamu, lazima awe na akili, lazima amebalighi, lazima awe na akili. Hapa kwenye akili, kwa sababu mwandazimu ye mwenyewe hajielewi, ataweza kusimamia jambo la mwingine? Lakini wazimu kuna aina mbili, kuna jununun mutbiqun na jununun mutaqatti'un. Kuna watu wana wazimu wa msimu, jua likiwa kali na akili wakali. Kuna watu siku za baridi zikipungua, baridi jua likianza kupungua, na wao akili geji hufanya nini? Huteremka. Kuna na wengine wazimu wao wa Ramadhani tu, yeye kiingia Ramadhani wa mandazimu nini hapa sipate kufunga. Kule kwetu kuna mmoya ikikurubia Ramadhani basi ile Shabani ndo huanza kufanya zituko. Jamaa umwambia hey, mambo tayari, ukwambia mti mkuu yao ati Ramadhani yao shati nianze mapema ili watu wanizoee kwamba mimi sina akili. La, lakini kuna watu ni maumbile, ule wazimu wao ni wa season, huja katika mwaka mwezi mmoja mwezi miwili zikaruka, kisha akawa kama mtu wa kawaida, lakini kama siye. Nafikiri tumewahi kuona watu namna hiyo, watu makini, wamiliana na fanya kazi uzuri, zungumza na watu vizuri, lakini kuna siku baba usikae karibu yake. Wengine hutiwa mpaka mwana wakati wakawabidi wafungiwe chumbani au wafungwe kwenye gogo, manake siku zile khalas, chembecho Waswahili Tanga ntini. Sasa ikiwa huyu ambaye astahiki kuozesha ana jununun mutbiqun, wazimu moja kwa moja, hafai kuozesha. Tutakwenda kwa next step. Baada yeye ni nani? Ikiwa ana wazimu ambao kwamba mutakati, waja kwa season, tutasubiri ile season ambayo kwamba hana wazimu aozeshe. Lakini bwana harusi amenena ataka harusi very urgent, Leo kwa leo na baba ni hoyo, akili hazimo, tufanye nini? Ikiwa ni latakiwa kwa haraka, haliwezi kusubiriwa, ataozesha ule ambaye kwamba ilikuwa laonge kwa baba amekufa ni nani, ndio yeye ataozesha. Na shukuru Mwenyezi Mungu ikiwa hakukupa mwandazimu ndani ya nyumba. Kulea mkichaa ni tabu sana sana sana. Waarabu wasema la tabki ala man mata wabki ala man fata aqluhu, usilimlilie alokufa, lakini mlilie ambaye kwamba hana akili. Shida sana kulea mwandazimu. Ndo huambiwa hakuna kitu muhimu kama kuomba dua hini, Allahumma mahma qadaita lana min amrin fahfadh lana ad-dina wal aqla. E Mola, ukituhukumia jambo lolote, lakini vitu viwili tuhifadhie, dini, usituonde katika dini wala kwenye akili. Hakuna mtihani mkubwa kama mtihani wa dini, na wa pili mtihani wa akili. Lakini leo uliza watu henda wakapoteza haswa akili, atikisha ana akili huyo mtu, henda akapiga zitu kukwambia ngojea bwana kidogo tupunguze stresi, akaenda akaipoteza akili. Na ndio kaona katika Uislamu kuna zitu zaitwa kulliyatil khams, vitu vya dharura, vitu vitano hivi ni muhimu kwa binadamu vihifadhiwe. Kitu cha kwanza ni dini. Muhimu sana mtu kuhifadhiwa dini yake, fai kutezea dini. Na ndio kaona kumewekwa hadi, mtu akibadilisha dini akitoka kwenye Uislamu au wawe, sababu haifai kutezea dini. Kitu cha pili ni akili. Mtu hafai kutezea akili yake. Ndio kaona katika Uislamu imewekwa mtu akinwa pombe apigwe mboko, sababu lazima akili ihifadhiwe. Kitu cha tatu ni nasaba. Mtu hafai kutezea nasaba. Ndio kaona mtu akizini kumewekwa afanywe nini? Ima arujumiwe, apigwe mawe au apigwe mboko, kwa sababu umepoteza nasaba. Ilikuwa yule mtoto azaliwe na jina la fulani, sasa atazaliwa hana baba, kwa hiyo utakula mboko au utapigwa mawe mpaka ufe. Dini, akili, nasaba, mali. Twafai kuingilia mali ya watu, fai kabisa. Ndio ukaona kumewekwa hadi, ukimwibia mtu utakatwa mkono, sababu usitezee mali ya watu. Cheo, heshima. Ya tano, heshima. Ndio ukaona kuna haddul qadhfi, ukimtukana mtu tutakupiga mboko. Kama ule mtu lile jambo halijathibiti akaadhibiwa, ukimtukana wewe fai watu kuvundiana heshima. Wama ashala alyawm, leo imekuwa kitu chepesi sana, kitu kichache ni mtu kumvundia mwenzake heshima, tena kwenye juu ya mimbar hapa, fulani mefumaniwa shekhe gani? La haula wala quwata. Wewe mimbari hutumia kukashifu watu badala ya kustiri watu. Wewe unataka uamrishe watu kustiriana, wewe mwenyewe anza kukashifu. Hizi zaitwa alkulliyat alkhams, vitu vitano ambavyo ni vya dharura katika Uislamu. Kwa hiyo mwenye kuozesha lazima awe na akili. Nini akili? Je, akili ni kuwa na mali mengi? Je, akili ni kuwa na majumba mengi? Je, akili ni kufaulu skuli? Akili imeitwa akili. Akili maana yake ni kitu ambacho kwamba chakataza, ndo aklu.
Akli ni kukataza. Sasa ile akili imeitwa ni akili liannahu yamna'u sahibuhu min irtikabi almuharramati, ile akili humkataza mwenye nayo asifanye mabaya. Yoyote afanyao mabaya hana akili. Yoyote afanyao mazuri, hata kama hayui hisabu 1 + 1, ana akili. Yoyote anayemtii Mola wake na hamuasi, huyo ndiye mwenye akili. Yoyote anayemuasi Mola wake, hata akaunda ndege yenye kutembea na mai ya kisima, sio mai mineral water, mai ya kisima au mai ya pwani, si ndo rahisi kuyapata? Huyo hana akili. Na ikiwa hatokiri leo kuwa hana akili, kesho atakuya kukiri. Kesho kiyama. Mara nyingi mimi hueleza maelezo haya wengi. Kesho kiyama, sisi leo twawahisabu kuwa wana akili sana, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mara nyingi unena walakinna akthara nnasi la yaqilun, hawana akili. Aktharahum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Je, wengi wao hawana akili kwamba wako Mathare au Port Reitz hospitali? La, hawana akili ya kuwa ile akili itawakataza wao kufanya maasi. Hawana akili kwa kuwa ile akili haikuamrisha wao kufanya kheri. Wewe leo ungekuwa na akili, suala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia wa anna sa'ata atiyatun, kiyama chaja. Mungu akwambia kiyama chaja. Ehe, sasa nikifanyeni nicho kiyama? Fasfahi safhal jamil, maandalizi yake samehe. Sasa kama ulikuwa na akili kweli, wewe kiyama kitakufikia na wewe hujasamehe, ha? Una akili wewe, ukiulizwa umesamehe kiyama au huamini kama chaja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema akadu ukhfiha, mimi nimekurubia hicho kiyama, namna nilivyokuwa nimekificha kusudi kisijulikane ni siku gani. Sasa samehe. Sasa mwenye akili angefuata haya maamrisho, angeyakuwa hayafuati? Angeyafuata. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili ni yule anaisumbua nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, akafanya kila mazuri ambayo kwamba yatamfaa baada ya kufa. Sote tutakufa, lakini ni upi aloyafanya mambo yamnufaishe anapokuwa amekufa? Kila ulifanyalo ujue litakuwa ni moja katika mawili, lazima ima litakunufaisha au litakudhuru. Hakuna la tatu, hakuna la tatu, kwa si manufaa kwako wala si madhara kwako. Ima lazima liwe ni manufaishi, litakunufaisha siku ya Kiyama, au litakuwa ni madhara juu yako wewe siku ya Kiyama. Na ndio Mwenyezi Mungu kisha akaeka wazi, inna hadainahu sabila imma shakiran, ufanye, wa imma kafura, ukatae kufanya. Lakini ushaambiwa wewe mazuri ni haya, ushaambiwa wewe mabaya ni haya. Man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Wataka wewe kubali, hutaki kataa. The choice it's yours, chaguo ni lako. Sasa ikiwa wewe chaguo ni lako, ikawa wewe hukujichagulia mazuri, ni kweli wewe una akili? Man dana nafsahu, kisha wa amila lima ba'da almaut, Kujisumbua kote kule, kujiangaisha kote huko, halali, hapumziki, hana raha, yuwafanya kwa ajili ya nini? Future ya watoto wangu. Waamila lima ba'da almaut, akafanya kwa ajili ya mambo ambayo kwamba yatamfaa akifa. Wengi leo katika hii ardhi walioko mbele za Mwenyezi Mungu wasema ya laitani qaddamtu lihayati. La ilaha illa Allah. Kwa nini useme ya laitani qaddamtu lihayati? We hukuishi? Haya siyo maisha. Maisha haya ni kwa ajili ya maisha. Hayo maisha ndiyo ukiwa hukuishi hapa utakwenda kusema ya laitani qaddamtu lihayati. Ukiwa hukuishi itakiwavyo kwa kuyapangia maisha hayo ambayo kwamba wewe umepangiwa baada ya kutoka roho yako, basi neno la kwanza utasema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama niliyafanya mazuri ili yaje yanifae leo. Nilikifanya niyatakayo mimi hayanifai yote, niliata kuyafanya yatakiwayo, leo mimi sina kitu. Fayauma idhin la yuadhibu adhabahu ahad, hakuna sasa adhabu kali atakaokuadhibu kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu kama hiyo. Lakini ukitaka kuepushwa na adhabu kama hiyo, i'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghada, ifanyie akhira yako kama wewe ndio wafa sasa. Na ukiwa nkufanya kwa ajili ya dunia yako, kaannaka taishu abada, kama wewe utaishi siku zote. Yani usiwe na haraka katika kufanya mambo ya dunia, lakini mambo ya akhira patiliza, patiliza, fanya bidii, jifanyie. Usipofanya hutofanyiwa. Ukiwa ulishindwa mwenyewe kufanya, nani atakufanyia baada yako? Kwa hiyo akili bora ni ile itakaokukupelekea wewe katika kufanya mazuri. Ndio wale wasomwamini Mwenyezi Mungu watasema siku ya Kiyama, waqalu law kunna nasma'u, lau tungekuwa twasikia. Je, ni maduko? Hawasikii. Manake lao tungekuwa twayasikia kwa kuyafuata. Basikia, wasikia wao, lakini hawasikii kwa kufuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia, walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio hawasikii kwa masikio hayo. Si maana hawasikii kwamba ukimwita fulani, ukimwita fulani naam, twende msikitini, nenda bwana fulani, naam, wacha kulewa, bwana amekusikia, lakini ndiyo malengo ya kusikia hayo. Fulani, wacha kugombana, wacha kuteta, wacha kunyang'anya, wacha kudhulumu, wacha kufanya kibri, wacha kufanya ria. Yote umwambiayo habaa manthura, yapita patupu. Kama Mwenyezi Mungu anena walahum am lahum adhanun la yasmauna biha, wao mashikio wao hawasikii wala hawasikia, lakini hawayasikii mazuri, hawayafuati kusikiliza kwa kufuata. Sasa watasema waqalu law kunna nasma'u, kisha au naaqilu, walikuwa mandazimu na akili zao, wakitengeza ndege, wakitengeza mahelikopta, tengeza mameli, wakitengeza hili na hili, tengeza funguo, ha? Tengeza gari, ukaambia angalia gari bwana, he, ukiingia ndani we huoni bwana. China bwana ana akili. Mwenye akili ni yule amsujudiao Mola wake.
Haiwe hata kutengeza kiatu cha kirikiri, lakini madamu yeye na ibada ya Mola yake, hamnyang'anyi mtu, hamdhulumu mtu, hamwingili mtu katika chake, ni yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, amsujudie. Huyu ndo mwenye akili. Lakini ule ambaye kwamba hajui kumwabudu na amiliki ulimwengu, na haiwezekani hata kwenda kunena lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, singeingia motoni leo. Ndugu zangu, ni wengi wamiliki nyumba hapa, majumba, na peponi hana hata moja. Na ni wengi hawamiliki hata kibanda, na peponi wamejaa. Aliulizwa bwana mmoja, ni upi mtu mbaya? Asema mbaya ni ule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin, na yeye hana hata eka moja. Mtu mbaya ni ule ambaye kwamba ataishi akifa hakujaliwa kujitengezea hata kirobo eka peponi. Au mtu mwovu sana. Nafasi yote Mwenyezi Mungu alinena ardhuha as-samawati wal ardh. Ikiwa leo tutakubali duniani kuna sehemu tele haina watu, au sio? Leo ikagawanyiwa pia itabakia, si ndio? Manake tusawirishe ile bahari ni jangwa, tutapata nafasi hatupati tele, au sio? Hatuijaza, tutaijaza bahari sisi. Sasa mbinguni huko ile pepo upana wake ni upana, tandika ardhi utandike na mbingu, basi wewe hupati nafasi hata moja, ukapata nafasi huko peponi hiyo. Wewe ndo mtu muovu, kwa nini ushindwe? La yahliku fillahi illa halik, haangamii kwa Mungu ila alotaka mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu amefungua milango mengi ya kuweza sisi tutume kwake yeye. Wengi nakwambia wamemiliki hapa, hoko hawana, na wengi hawana kitu hapa, hoko tele. Usiwe na hamu kuwa nayo hapa, kuwa na hamu kuwa nao hoko. Amilikio asomiliki wataingia mahala pamoja, hakuna tofauti. Lakini tofauti iko huko. Tofauti sasa ukubwa ni huko. Kulikuwa kuna mwanamke wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kanat tuqimu almasjid, kazi yake alikifagia fagia msikitini, ndo kazi yake.
Mwanamke.
Mwanamke mtu mzima, ndo kazi yake. Akija msikitini wakati usione akija msikitini na wanaume wako akayakaufagia. Kwanza mtu mzima, yani wanaume wakitoka huja akaufagia msikiti wa Mtume swalla sallam, msikiti wa Mtanga hauna hata milango. Sangine ukija kuta mbwa amelala ndani. Leo nena bid'a bid'a, misikiti imetiwa mafeni, imetiwa maesi, wangetujengea vile vile, kwani ya makuti huko Arabuni mitende hakuna? Angejenga vile vile, fanya vile vile kama wakati wa Mtume. Raha jua hili si na mambo kazi, angekuwa umeweka msikiti wa Mtume na angeingia na. Ala kulli hal, huyu mwanamke alikufa ghafla, alikufa ghafla. Jamaa akamuosha, peleka nyumbani, akaoshwa na wanawake, wakamswalia usiku huo huo, usiku huo huo akaswaliwa, akatakazikwa usiku huo huo. Wakaona tu maskini huyu, twende tukamtoe Mtume usiku hunu. Yule nani amjuao? Hakuna mjuao, tukamzike mara moja, msitiri. Asubuhi Mtume swalla sallam kama ada yake, kwa na kawaida akija humuona ule mwanamke pale. Liza, ule mwanamke yuko wapi? Ambia Rasulullah, yana usiku alikufa. Basi hata hamnijulishi na mimi kwa amekufa. Fakaannahum sagharu amraha, kwenye hadithi ya nena kama wao walifanya basi mwanamke, yani twende tukamtoe Mtume nyumbani kwa mwanamke kama huyu bwana, mwanamke hata hajulikani na mtu.
Mtume swalla sallam aliwaambia hivi, dalluni ala qabriha, nionyesheni kaburi yake. Kwa he, wakashangaa, kumbe huyu mwanamke sisi hata hatumtambui, kumbe Mtume amtambua. Hadithi haiko kwenye kitabu kikubwa, nenda kwenye Riyadhus Salihin utaiona hadithi sahihi. Dalluni ala qabriha, akaenda kwenye kaburi lake Mtume swalla sallam akamswalia. Nena fakaannahum sagharu amraha, wao waliliona jambo lake dogo huyu, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanamke ana cheo, hamiliki chochote, hata familia hana, miskini. Sasa wenye tarehe watuambia alikuwa maarufu akiitwa Miskina, kwamba mmoja alimuota amevaa nguo nyeupe mwenyewe, siye tena ule alikuwa kwa msikiti duniani, amevaa nguo nyeupe hung'ara na hutamba. Ah, Miskina amwambia dhahabatil maskana wajaat ni'matul kubra, umaskini wao ushaondoka. Umaskini ilikuwa duniani, sasa tuko peponi huku, sasa hakuna tena umaskini. Ona, angalia ninavyotamba. Ni wewe? Mwambia ndio mimi, Mungu amenilipa sasa. Siye tena ule mkiniona kinyonge nyonge, naangalia namna wewe, angalia mwenyewe ninavyotembea sasa. Ana kuna watu sisi twawadhania la shay, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhu makanin wanajaha. Na wewe jiangalie kwa Mungu umecreate nafasi gani? Ukenda wewe wafurahia kwamba utapokewa. Kuwa na akili, akili kukataze, isikupeleke hiyo akili utakavyo wewe, angalia atakavyo yeye. Leo wengi wahesabiwa wana akili, lakini wallahi wako mbali wao na akili, hawastahiki hata kuambia mwenye akili. Hata wandazimu ni bora kushinda wao. Saa ingine mwandazimu aweza kufanya mambo ikawa ni bora kushinda wewe, ikawa ule wazimu wake waweza kumkataza mambo, wewe akili yako haiwezi kukataza. Kisha wewe wajiita nani? Una akili. Kimalizia, nakumbuka safari moja waziri alikwenda kutembelea hospitali za wandazimu. Alipokwenda kutembelea hospitali kama ile, akamwona mwandazimu mmoja amekaa kando, akasema bila shaka huyu ndo aqaluhum, ana akili zaidi. Ule waziri akaenda akamsalimia. Baada ya salamu akamuuliza masala, ule mwandazimu akamjibu. Kisha ule mwandazimu akamwambia ule waziri, na mimi naomba nitakuuliza swala moja. Sasa waziri akaona kwamba mimi waziri, kuna swala la mwandazimu, bila shaka litakuwa ni swala la kiwazimu wazimu. Kuna swala la mwandazimu litanishinda, ni waziri. Na hapa ndipo wengi viongozi hupotea, haswa hii Kenya yetu. Kuta mtu pengine wakili, khalasi akiona yeye wakili ashaona watu wote hawana akili, lakini aweza kumuuliza swala umri wake yeye na walomsomesha wasiweze kulijibu. Hufai kumdharau mtu kunena mimi niko kwenye level hii basi kila mtu la la la. Wa fawqa kullu dhi ilmin
إلى صلاة صلي ممكن لا أصيها صلاة صلي ما يصلون.
wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Yani la, ona kukosa dini, anaambia hapa hata swala hawaswali, hata kama uswali taka uyue kwamba hakuna muyuzi wa wote, hakuna hodari wa kila yambo. Kuna mtu aweza kukushinda kwa yambo ambalo kwamba wewe usitarajie. Sasa ule mwandazimu alimuuliza ule wakili akamwambia, ule waziri, nataka nikuulize, ni siku gani atauonea ladha usingizi mwenye kulala? Ni siku gani atauonea ladha Usingizi mwenye kulala. Ule akaona swala jepesi, akamwambia pale alipokuwa amelala, akamwambia mtu akilala hana akili, ataiwia kama ladha. Wewe si umelala, ukilala huwa na akili wewe, huiwaie kama ladha. Pengine kule kwenye usingizi huota manyoka, dhiki kubwa. Wewe umeona, usimwona mtu ufu wa koromo ukaona uko kwenye raha, saa ingine pengine kwenye usingizi hula makofi kweli kweli. Waziri akanena ni kweli, akamwambia akiinuka, akamwambia ameshatoka kwenye usingizi, ataiwaia kama hii kitu kwa tabu. Akamwambia kabla ya kulala hujaingia, utaiwaia kama ntamu, wewe huyaingia. Le waziri akamwambia wallahi, wewe ndo mwenye akili, mimi ndo mwendawazimu. Hani jibu, akamwambia raha ya usingizi ni pale umekaa mbele za watu, kulala huwezi na wasinzia. Sasa uangalia watu kwa wasikia raha, watamani uipate, wasikia watamani, lakini haiwezekani. Watamani ni ufungue mbwa we, lakini hakulaliki mbele za watu, na wewe heshimika basi. Pale ndo huwa wallahi, kama tamani imalizike, lala, usikilia tamu ule usingizi. Ndio waziri akanena, ya akhi, kweli usimuone mtu ana wazimu ukaona wewe una akili kwamba una akili katika kila jambo. Yule wazimu wake, lakini ana akili ya baadhi ya mambo, mimi mwenye akili siko nayo. Kwa hiyo kujipima akili ni kujipima katika taa, kujipima akili ni kujipima katika maasia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.